Inshallah sasa tunaingia domu ya wasichana hawa. Inshallah mtatusame walikuwa hawajajitayarisha. Hii ndio domu hapo. Kuna lala hapa baadhi ya wanafunzi wako hapo wanalala. Alafu tunaingia domu ya pili hapa kama mnavyoona. Alhamdulillah tumejitahidi, lakini kama nilivyowaambia vitanda havitoshi. Alhamdulillah, lakini kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu tumefika hapa tulipofika, na hii ndio ya domu ya tatu, na hii ndio kubwa ambao wanafunzi wengi wanalala hapa. Sasa muona vitanda ambavyo hivi wanalala watoto wawili wawili, yaani hivi hivi mnavyoona kitanda kimoja hichi, juu wanafunzi wawili na chini wanafunzi wawili, inamaanisha vitanda havitoshi, na ilikuwa ni kila mmoja alale kitanda chake.
Na mhitaji kama vitanda vingapi?
Wallahi tukipata kama 50 hivi itakuwa ni babu aula.
Kwani viko vingapi sasa?
Sasa takriban 60 hapo, nafika 60.
Pia 50 havitoshi.
Tukipata zaidi ni aula zaidi, lakini tategemea pale mtakapoweza kutusaidia inshallah.
100 ni sawa, kila mtu juu na chini, juu na chini.
Kulala watu wawili kwa hakika si nidhamu ya kiboding. Inshallah tukiweza kila mmoja alale mahala pake, ndio tukaseme ni dharura kubwa tuongeze ile domu ili tuweze kuwapangia kila mmoja aweze kulala kitanda chake inshallah.
Hata kibodi wala sio dharura, sio kwa nidhamu ya boarding, hata nyumbani pia huwezi walaza wasichana wakubwa pamoja.
Na waipendeze. Basi hilo ndo zaidi inshallah, tuombea kula kheri. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kulifanya hili ili kwa hivyo. Unaona vitanda ambavyo vimekurubiana kubiriana viko karibu karibu sana kwa sababu ya nafasi, na muona tulivyojitahidi, lakini sasa bado wanafunzi ni wengi ambao wataka kuja, lakini hatuwezi
Nafasi haba,
kuwadhibiti katika malazi yao. Kwa hivyo inshallah.
na pia bado mpadogo, room zenyewe bado ndogo kwa watoto wengi.
Naam, naam.
Hii ona room kama hii ataka vitanda vitatu kwa sio vinne.
Sasa hapa ndo utatoka inshallah.
Na hapa vitatu, hichi cha huku sawa.
Kwa hivyo
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama ulivyoona ustadhi wetu tuambia ahitaji vitanda 50 tu, kwa vile kuwa wasichana hawa wanalala kitanda kimoja watu wawili, lakini si vitanda 50 bali ni zaidi ya vitanda 50. Tunaona kuwa vitanda ni vichache sana. Mbali ya vitanda kuwa ni vichache, lakini pia hizi room za kulala pia ni chache. Maanake utaona vitanda kama hapa, vitanda vingapi? Vitanda 1, 2, 3, 4, 5, vitanda vitano tena juu na chini, ushaona. Na ukiangalia hii rumu yenyewe ni ndogo. Basi nikisema hivi nafikiri utaelewa ya kwamba ni lazima tuwaongezee rooms, maanake kila kitanda watu wawili. Vitanda hivi ni kama mfano hapa kuna vitanda vitano na kila kitanda walala watu wanne tutasema, maanake juu wawili, chini wawili, juu, na room yenyewe ni ndogo. Basi
Angalia room kama hii kuna vitanda 12.
kama room kama hii vitanda 12 juu na chini, ushaona. Kwa hivyo ni vitanda vingi, lakini kabla hata hatujapata vitanda yafaa tuongeze hizi domes, yani tuongeze hizi room ziwe takriban zaidi ya hivi zilivyo. Changamoto ni kubwa hapa. Alhamdulillah, kazi iliyofanyika ni kubwa, kazi iliyofanyika ni kubwa. Watoto 180 alhamdulillah wamewekwa hapa, wanaisoma elimu yao, dini yao, Qur'ani yao, na wako na discipline alhamdulillah, akhlaqi zao, kila kitu cha, ni kazi kubwa sana imefanywa, lakini changamoto pia ni kubwa. Kwa hivyo tukiweza kuondosha hizi changamoto, basi mafanikio yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko hivyo yalivyo. Na changamoto ni hizo, tuongezeni vitanda. Hiyo sehemu kwamba imeandaliwa kujengwa hiyo dom nyingine, tujaribuni tuunganeni mikono, tuhakikishe tumejenga ili wanafunzi wapate kupunguzikia, wapate kuhamia baadhi yao katika hiyo domu nyingine, itakuwa bora zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pia sasa imekumbusha na ustadhi kuhusu nyumba za walimu ambazo walimu hapa wanasaidika pitana na hizi nyumba ambazo hapa tumewapa hapa, lakini kuna changamoto. Mwalimu ana watoto wa kike na wa kiume na chumba ni kimoja. Takapokuwa wale watoto washakuwa kubwa, huwa tena huwa ni balaa kubwa, hakuna mahala pengine. Sasa wanapendekeza inshallah Ikiwa kuna namna yote vile vyumba vao ambavyo nimeonyesha kwa walimu viweze kupandishwa juu, kwa sababu nafasi ndogo. Ikiwa itaweza kupandishwa juu ile mwalimu ai watoto wake kulala juu, yeye na hali yake ama chini, itakuwa ni aula zaidi kuliko baba na watoto wengine washakuwa wakubwa wote wako katika kitanda kimoja, huwa hawaipendezi. Kwa hivyo inshallah pia hilo tunawachia. Kama ni kununua hii madrasa iwe gorofa, ama ni kununua zile nyumba za walimu ziwe gorofa, tutaangalia namna gani tufanye kulingana na nafasi.
Hii msikiti mwingine iko karibu na
Haiko mbele.
Iko mbali mbali.
Hiyo uwanja.
Ndio.
Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ihsani
Hii ndio main gate yetu, na huku ndio kiwanja ambacho
washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani.
hiki ndio kiwanja ambacho tumewambia tunaweza tukaongoza domu yetu hii, dormitory ya wasichana hii, ili iweze kuwa kubwa zaidi.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni.
Na hii ni upande wa nje, hiyo domu mnavyoona ni upande wa nje, na ndani kama tulivyoonyesha.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani.
Kwa hivyo kiwanja chote hichi chetu mashallah kilidunia na wahisani kupitia kwenu nyinyi mashallah.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran, amma ba'd.
Kilikuwa kuna ushindani mkubwa hapa. Kuna Mkristo mmoja ndugu yetu alikuwa atakinunua kwa bei hali ya juu, ikabidi sasa sisi tutoe bei ya ziada ili tuweze kupata sisi.
Hatuna budi ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha nazo. Ni nyingi katika neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha, ambazo mwenyewe amezizungumzia akisema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi
Lakini alhamdulillah kwa tofika ya Mwenyezi Mungu tukanunua kiwanja kidogo, mlikiona, tukanunua kwa 600,000. Lakini mashallah ahlul khair wakajitokeza, kwa sababu kule kuna ushindani, basi wakaweza kununua kiwanja kama hichi kikawa ni cha madrasa. Kwa hivyo hii sehemu mnayoona hapa tuweza tukaongeza mpaka kule, yote ikawa ni domo ya wasichana. Na tupendekeza inshallah ikiwezekana baada ya domo tumeongeza, basi kuna kama room moja ya wale wanaosoma day, kwa sababu kule ndani tayari kushajaa.
hatuwezi kuzidhibiti neema za Mwenyezi Mungu hata tukizihesabu nyingi sana kiasi ambacho kwamba hatuwezi kuzimaliza. Lakini zile ambazo kwamba tutazifahamu ama sisi kuja kukutana tena, kuiona siku ya leo
Sasa wale wa day kuna ni wadogo, lakini kuna wasichana wa kiume na kuna wasichana na wavulana. Tukiwa tutatengea mahali pao itakuwa ni aula zaidi.
ni moja katika neema, kwamba twapumua, kwamba hatuko hospitali,
Gharama pesa.
Gharama labda tutamjulisha Abu Shuraim inshallah, baada ya kuwaita mafundi tutamjulisha kiasi gani itakuwa inshallah.
hatujalala, bado tuko hai, tumetembea, mikono iko sawa, viungo viko sawa. Hii ni miongoni mwa neema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuna budi kuishukuria, na yeye tunaamini kwamba
Lakini hiyo demu kiongoza kiasi cha hii nyumba mnayoona, basi itakuwa tumepata nafasi kubwa waweza kuja. Kisha pale mbele tuongeze room moja ya watu wa day, watoto wa day, basi itakuwa nafasi kubwa kule itakuwa imetoka, na wale wa boarding watakuwa wanaweza kusoma kwa makini zaidi wakiwa kuliko wakiwa pamoja.
vile tumakinike na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa juhudi yake kubwa aliyoifanya na subra aliyokuwa nayo.
Huwa hawapati nafasi, wanasoma msikitini na msikitini wanachafua mara nyingine, basi wakiwa na room yao mbali itakuwa ni aula zaidi inshallah bidhinillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.